Na kusalimu katika jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa makala za kujifunza neno la Mungu. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema mzunguko wako ni upi? Ukichunguza utaona Mungu kaweka vitu vingi vya asili katika mzunguko wake, na kulikuwa na sababu maalum ya yeye kufanya hivyo. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ile ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 7, Biblia inasema, upepo huvuma kusi, hugeuka kuwa kaskazi, hugeuka daima katika mwendo wake, na upepo huyarudia mazunguko yake. Mito yote huingia baharini, walakini bahari haijai. Huko iendako mito, ndiko irudiko tena. Hakushindwa kuufanya upepo upotelee tu huko hewani milele, usirudi tena, au maji yapotelee tu ardhini, lakini ameamua kuyaweka katika mzunguko kiasi kwamba hayo maji unayoyamwaga sasa hivi kwenye sinki lako au kwenye bustani yako, kuna wakati fulani tu yatakurudia tena wewe na utayatumia tena. Hiyo ni kufunua kuwa kuna mambo mengi ya rohoni yapo kwenye mzunguko wake, na tusipoitambua mizunguko hiyo yatatupita mengi kama sio kupata hasara ya vitu vingi. Lolote unalolifanya sasa hivi, liwe ni jema au liwe ni baya, moja kwa moja linaingizwa katika mzunguko huo wa rohoni usioonekana. Kama ni baya litakwenda, lakini siku moja litakurudia tu, haijalishi litachukua umbile gani. Hivyo ni vizuri ukajua wewe upo katika mzunguko upi, na ndiyo maana Bwana Yesu alisisitiza sana maneno haya: basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo. Alisema pia katika Luka sura 6 mstari wa 38, wapeni watu vitu, nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Pia ukisoma kitabu cha Ufunuo sura 13 mstari wa 10 anasema, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hizi ndizo kanuni za asili ambazo mtu yeyote akizitumia, hata kama siyo Mkristo, zitamletea majibu tu. Ndiyo maana watu wengi wanashangaa kwa nini mataifa yaliyoendelea ndiyo yanazidi kutajirika zaidi, japokuwa hayamchi Mungu. Ukichunguza utagundua kuwa mataifa haya yanajitahidi kutoa misaada mingi kila mwaka kwa mataifa maskini, na ndio maana yanazidishiwa. Vile vile ukimpa Mungu ni sawa na umejiingiza katika mzunguko wake wa baraka zake za rohoni. Pengine utaona kama umepoteza leo, lakini siku isiyokuwa na jina kitakurudia tu kikiwa kimeshindiliwa na kusukwasukwa na kumwagika. Kinaweza kisirudi kwa namna ile ile, lakini kitarudi kwa thamani ile ile tena maradufu. Mithali sura 11 mstari wa 25, nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Lakini ukiwa muovu, unaiba, unawarusha watu, unadhulumu haki za wengine, mchoyo, mbinafsi, unawachonganisha wengine, unaua, moja kwa moja unaingia katika mzunguko huo wa laana za waovu, na mwisho wa siku malipo yake yatakurudia kichwani pako ukiwa hapa hapa duniani, na tena kwa kusukwasukwa na kuzidishiwa na kumwagika. Mithali sura 11 mstari wa 31, Bwana anasema, tazama mwenye haki atalipwa duniani, basi muovu na mkosaji si mara nyingi zaidi? Kwa maneno hayo machache, Mungu atufumbue macho yetu tuelewe tupo katika mzunguko upi, tujitahidi sana kutenda mema na kumtolea Bwana ili tuishi maisha ya mafanikio hapa duniani. Bwana tusaidie, Bwana tubariki. Amen.